Yote leo ajiandae kusogea kwenye ambulance maana atakufa.
Katika moja na mbili tumeweza kufika katika maeneo ya Amani kuja kuongea na washabiki wawili watatu ili tuweze kuelewa ni yepi maoni yao kuhusiana na mechi ya leo.
Mimi ni Mwarabu mimi.
Kombe ili subirini, leo tunawaletea.
Kwa sababu ndani ya dakika 10 kashapigwa mbili yule Mwarabu ndani ya dakika 10. Wewe unasemaje?
Kama tunavyoelewa katika mchezo wa mwanzo, mechi ya Simba pamoja na MC Berkane, Simba aliweza kuruhusu magoli 2-0. Lakini nini ambacho kinakwenda kutokezea katika dakika 90? Tusubiri saa 12, nafikiri itakuwa tayari kila kitu kimekuwa sawa. Kila laheri Simba, kila laheri MC Berkane, kila laheri Tanzania. Jina langu ni Ali Haji Abdallah, nyuma ya kamera ni Fatuma Bernard. Tenzetu.
Tunalichukua kombe linabaki Tanzania. Tunalichukua kombe 100%. Natuma huu ujumbe nayambia dunia, tunaotimuka bambe pia tumezamiria, tunaichukua kombe linabaki Tanzania. Samia nawe Huseni mwaongoza Tanzania, kombe ili subirini, leo tunawaletea, linakuja Ikulu ndani Chato tunaelekea, tunalichukua kombe linabaki Tanzania. Maana Simba timu yetu ndo inayotutetea, twampiga mtu tatu pasipo kurudishiwa, dakika 90 tu mechi tunamalizia, twampiga mtu tatu kombe tunalichukua. Sie Simba si watoto kama mnavyozania, tumeona changamoto Warabu tushawajua, watapigwa mkonoto washindwe pa kutambua, tunalichukua kombe linabaki Tanzania.
Subiri kwanza, subiri, subiri. Nakuelewa kwamba ni mtu ambaye unatunga mashairi papo kwa hapo, si ndio? Sasa kuna baadhi ya washabiki unakuta hawasapoti timu ya Simba.
Ndio.
Hemu wape japo beti moja, japo beti mbili.
Leo kwa Simba na Yanga ilivyo Tanzania, ni lazima kujipanga tuweze kusherekea mchezo mmoja. Simba si Yanga ya Tanzania, lazima tuwe wamoja katika Tanzania. Kwa Coastal na Yanga uwanjani wakiingia kusherekea si ujinga, hapo ameruhusiwa. Lakini leo pa Simba tuwe ni kitu kimoja, tushangilie nchi yetu, ndicho kilichobakia. Simba kaleta heshima katika Tanzania, 10,000 nasema mfukoni naitia, Mungu awape heshima, kombe tunalichukua, tunashangilia kombe linabaki Tanzania.
Tumeona mchezo wa mwanzo lakini Simba mmepoteza magoli 2-0. Una nini cha kusema kuhusiana na mchezo wa leo?
Ule mchezo umeshaisha, lakini sasa hivi tunakuja mchezo wa pili. Kwa hiyo kama mchezo wa pili huu, kama alivyosema msemaji wangu, hizi watazitapika hizi goli mbili waweze tufunga kule, hapa wataweza kuzitapika zote. Nadhani hapa ushindi tutapata hapa hapa ni goli tatu. Kuanzia goli tatu ushindi tunaweza tukapata. Na wasijidanganye Waarabu. Waarabu watafungwa hapa hapa. Hamna kitu chochote ambacho watakacho wasoi uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo uwanja huu na wenyewe ni tanuri la moto kama vile uwanja wa Mkapa vile vile.
Koza uwanja wa Amani Complex ni kama kwa Mkapa.
Ni kama kwa Mkapa, tanuri la moto watakuja walipate hapa hapa. Wewe umeona mazoezi yao, wanapiga mazoezi hata wafikishi dakika 20 wameshatoka uwanjani. Wanasema jua ni la moto sana. Kwa hiyo leo hii litachemka zaidi ya hapo ya jana. Kwa hiyo mimi nadhani leo ni kipigo kiko pale pale. Mimi na wachezaji wangu nawaamini sana. Mimi nadhani leo hii ubingwa lazima tuuchukue.
Kuna madhaifu yalijitokeza katika mechi ya mwanzo yaliyopelekea mpaka kuruhusu magoli mawili. Sasa unahisi madhaifu yale wataweza kuwaziba katika mchezo wa leo?
Mimi nadhani wachezaji, kocha ameshaongea na wachezaji na ameshawaelekeza. Kwa hiyo kama ameshawaelekeza, nadhani wachezaji wanayo maelekezo yote, watatekeleza. Nadhani mambo leo yatakuwa mazuri. Nadhani leo tutashinda leo goli 3-0.
Nini cha kuambia watani wenu kina Yanga?
Mimi watani cha kuambia hii haiwahusu. Haiwahusu kabisa. Wenyewe wakae pembeni. Kwa hiyo wenyewe wasubiri, wakae wapi? Wakae kwenye ma TV waangalie hii mechi yao haiwahusu hii.
Kwa hata uwanjani wasije.
Hata uwanjani yani watakaa wapi? Kwa maana sisi tushajaza washabiki wa Simba.
Sasa wanakuja kuwakilisha kwamba hii ni Simba wanawakilisha taifa leo.
Hawawezi kutuwakilisha kwa maana ni wanafiki, wa Mbeya, hatuwataki sisi hapa.
Cha kwanza nasikitika kule tulipata goli chache sana. Ila goli nyingine tatu tunakuja kuzipata hapa alhamdulillah. Sana.
Washabiki wa Simba wanasema kwamba leo hamuhusiki na msije moja kwa moja katika uwanja. Sasa sijui imekuja
Hii wamesema wao, lakini sisi ni Waarabu, lazima tuje kushangilia. Alhamdulillah, na leo tumefika hapa na tuna hakika kombe tunachukua katika Waarabu wa Morocco, wa Komoro.
Waarabu wa Morocco. Sasa lakini mechi ya leo inawakilisha taifa, na shangaa wewe umeenda moja kwa moja umekwenda kwa MC Berkane. Sijui umefuata kitu gani?
Mimi ni Mwarabu, mimi ni muda mrefu sana
Kwa Mwarabu tokea mwanzo. Na ikitokezea kwamba Yanga inacheza na MC Berkane pia utakuwa Mwarabu au utakuwa Yanga?
nitakuwa Yanga, lakini mimi ni Mwarabu lakini nitakuwa Yanga.
Kwa maana yake wewe yani lazima ni Simba sichukue kombe.
Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Yaani hata walogeje.
Lakini mpira utabiriki.
Hata yani Simba, hata Simba nawaambia hata wafanyeje, ili kombe tunachukua sisi.
Matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kudraw. Mpira umebadilika Faza.
Wamebadilika ni kweli, ndio maana magoli yao yote hayaeleweki.
Kwa hiyo imani yako ni kwamba leo hawachukui kombe.
Yaani hata kombe la uji sio hili. Labda tuwape kombe la kahawa.
Kipi cha kumalizia?
Niseme tu wana Simba, naombeni mjiandae kurudi, boti zisijae. Kama nauli hamna, mseme mje kulala nyumbani.
Sasa tumeweza kukutana na washabiki tofauti wa Simba pamoja na timu nyingine ikiwa ni Yanga.
Ndio. Ndio.
Lakini wengi wao wa Yanga wanasema kwamba leo hamwezi kuchukua kombe. Sasa wewe kama mshabiki wa Simba una kipi cha kuongea kuhusiana na hili?
Yaani kuhusu hili, yani wale wakae pembeni kabisa. Ili tunabeba leo, tunabeba kombe, wao wanakufa huku. Leo sisi tunabeba kombe hapa Amani, alafu wao wanakufa, Yanga wanakufa huku.
Tunatambua kwamba mechi ya leo inawakilisha taifa, lakini kuna baadhi ya washabiki unakuta wapo wamekwenda katika MC Berkane kama kwenda kuisapoti. Sasa pia una kipi cha kuambia tu?
Hawajielewi hao.
Hawajielewi.
Hawajielewi. Hiyo hamna dunia mzima. Wao ndio wameanza Yanga. Na Yanga kazi yao ni fitna na umbea na utapeli tu. Yaani hawa matapeli wala hatushiriki nao Yanga sisi. Hawa matapeli.
Udhaifu uliotokeza katika mechi ya mwanzo, unahisi leo utazibwa?
Nadhani tusharekebisha kila kitu sana.
Msharekebisha kila kitu.
Naamini na muamini Mpanzu, Kibu Dennis, Mukwala, yani kama kawaida.
Naizungumzia kilomita 1600 kutoka mpaka mwa Tanzania na Zambia. Nimekuja Dar es Salaam, nimevuka maji, niko hapa Zanzibar. Zanzibar ni kama nyumbani. Nimelala Kizimkazi kwa Mama Samia. Tunasafiri kwa ndege ndo daradara hapa Zanzibar. Tumekuja tuna furaha, tuko kama nyumbani. Hapa ni mahali pa utulivu. Wanakwambia Amani Stadium ni amani kweli kweli. Uwanja umetulia. Sisi mabaunsa wa Simba tunakwambia hamna kelele. Waje tu, hao waje tu. Waambieni hata rangi zikichanganyikana, waje washerekee ushindi kwa pamoja. Tumekuja hapa kwa lengo letu moja, ni kuvunja rekodi. Tangu mwaka 1993 kuna watu hapa hawajazaliwa. Sisi wengine tulikuwa ndo tunatolewa makamasi, lakini siku ya leo tupo tunashuhudia na tupo tunaliona. Sasa tunataka libaki hapa hapa Tanzania. Tukiliacha hapa Tanzania, wale waliokuwa wanaogopa waangalie kwenye TV, kesho watakuja na sisi pale Azam Marine kutupokea. Karibuni sana hapa Zanzibar, tuko pamoja. Ni kwa ajili tu ya kusherekea baadaye. Wanakwambia dakika 90 ni za kuvuja jasho. Tanzania ni ya umoja, hapa Zanzibar ni kwetu. Nimekwambia leo ni ndege tu zinapita, ndo daradara siku ya leo. Hapa Zanzibar Waarabu wenyewe wanashangaa, hawa Watanzania kweli. Sisi watu wa bara tunakwambia umoja ni nguvu.
Hili ni soka, hili ni kandanda. Mshabiki wa Simba leo hana habari na mapenzi. Kama tulivyoweza kuwasikia washabiki wa Simba pamoja na washabiki wa Yanga, kila mmoja anaitakia heri timu yake. Lakini kuna baadhi ya washabiki walishindwa kwa wazalendo na kuisapoti timu ya Simba. Lakini cha kustajabisha wamekwenda katika timu ya MC Berkane. Eh bwana, utani si utani, utani ni huu. Jina langu ni Ali Haji Abdullah, nyuma ya kamera ni Fatma Benard. Hadi wakati mwingine tukutane saa 12 baada ya dakika 90 kumalizika.